Nimemwona mdudu kwenye chai.
Wewe una wazimu?
Kaka, sio kama nina wazimu. Mdudu kabisa nimemwona kwenye chai.
Yuko wapi? Kuna mdudu?
Hamna chochote.
Hamna mdudu, wakati mimi nimemwona mdudu kwenye chai humo.
Huyo mdudu yuko wapi? Mbona chama chonja sana wewe vipi? Ndio usitokeze mdudu siku ya chai ndio yaani kutokeza mdudu kwa wewe.
Mdudu alikuwa ndani kwenye chai humo.
Sasa hivi dada yuko wapi? Hamna kitu. Wewe endelea kunywa chai yako.
Mimi napeleka kombe mdomoni nikamkuta mdudu. Nimemwona kabisa mdudu. Kwa jicho langu mimi nimemwona mdudu.
Wewe mbona unatutia machozi wewe? Sababu nini? Ha?
Za nini?
Kapita.
Nani?
Kapita sasa hivi.
Nani kapita?
Kavaa nguo nyekundu kapita. Kaenda hivi. Kaenda hivi.
Nani?
Kaenda.
No. Mbona unaleta madevu ndani? Sababu nini? Nani kapita?
Kiamu kapita. Kapita kaenda hivi. Kapita sasa hivi. Ana mvi kavaa nguo.
Wewe. Nani ulikutana naye hapa shamba? Kuna mtu ulikutana naye?
Msichana.
Huyo mtu umemuona wapi?
Kapita kwa kweli. Sijamuona hapa.
Una hakika unazungumza unaongea? Umekutana na mtu juu kapita?
Nimekutana naye hapa.
Msikilize sasa huyo.
Mazao muona wapi mtu?
Kapita hapa sasa hivi. Babu, masharubu, nguo nyekundu.
Wewe umechanganyikiwa? Huyu si anakuambia kaona mtu anapita huko.
Mimi leo kulala mjomba, sikutana na mtu yoyote.
Kuna nini?
Mzee Makwaya.
Amfanyaje?
Mzee Makwaya amekufa, yuko chini ya gari.
Wapi?
Chini ya gari kule.
Mbona hamna mtu hapa?
Nini? Mzee Makwaya amefariki, yuko chini ya gari blaza Choka.
Nani?
Mzee Makwaya.
Hamna mtu hapa.
Mimi nimemkuta hapo kabisa.
Eliudi yuko wapi? Eh? Hamna mtu hapa. Eliudi, Makwaya si huyu hapa.
Wewe Makwaya?
Naam.
So, kuna nini?
Mzee, boss nilikuwa nafagia kule uwani mimi. Sifahamu.
Kafanyaje sasa?
Dada Choka.
Eliudi.
Edi, Eliudi.
Kafanyaje sasa huyo?
Sijui.
Anasema muone mzee Makwaya pale amekufa. Nashangaa mzee Makwaya huyu hapa.
Ameniona mimi?
Ndio.
Nyie mbona mna masiara rafiki yangu?
Eh. Eliudi, Eliudi. Eliudi.
Nyinyi wacheni mambo ya kijinga nyinyi. Akuonewe alafu mnazimia.
Mimi lakini nilikuwa uani bosi kule. Kanionaje huku mimi sifahamu.
Eliudi. Eliudi.
Nyie mmemfanyaje wewe? Elezeni vizuri jamani.
Boss, sisi wenyewe hatujui kinachoendelea hapa.
Usi tulikuwa naye ndani, tulikuwa tunatoka tunaona amemkimbilia kule. Wewe mzima kwa sio mhusika.
Sisi tulisikia anapiga tu kelele ndo tukaja.
Nini?
Tulisikia anapiga tu kelele ndo tukaja.
Mpiga kelele kwa sababu ya nini?
Kaka vipi?
Sasa mbona umetoka uchi?
Nini? Nini? Juu nini?
Kwani kuna nini?
Nimekutana kitu kwenye kabati. Wakati natoka kukoga, nafungua kabati, mtu kanitisha vibaya sana, mtu mrefu yuko kwenye kabati.
Ndani ya kabati.
Yukoje huyo mtu?
Nakwambia mtu anatisha.
Sasa mbona mimi nimeenda hamna mtu?
Yupo bwana, mimi silibishie, mimi mtu mzima nimeona mwenyewe.
Si umesema ndani ya kabati?
Eh.
Nimefungua mpaka kabati hamna mtu.
Wewe umekwenda umefika au umeogopa?
Nimefika nimefungua mpaka kabati. Kote kote nimeangalia hamna mtu.
Kaka, kama una matatizo basi tukupeleke hospitali.
Kwa macho yangu mwenyewe nipeleke hospitali? Nakuuliza.
Sio hivyo kaka. Mbona labda kidogo na matatizo kaka, tungeenda hospitali kule, acha kukataa.
Sina matatizo. Sina matatizo. Amini ukweli, mtu mzima kama mimi siwezi kuongopa jambo. Nakwambia nimetoka chooni. Nafungua tu mlango wa kabati. Nakutana na hicho kitu. Kinatisha, kinatisha ndugu zangu. Msizungumze tumekaa hapa.
Sasa tufanye nini?
Mimi sina kazi ya kusema.
Mimi kusema.
Sasa kwa nafikiri tufanye nini?
Sitaki kushuhudia wewe mwenyewe ukiona hutaki kuelezea ukweli kwamba ningeshuhudia mimi nitafanya kitu gani?
Sawa. Sitaki kusema namna gani? Nakwambia nimekutana na kitu kwenye kabati kirefu, kinatisha, sura ya kutisha. Unaambia sitaki kusema vipi? Eh? Unaniona sina akili?
Lakini kaka, sasa Nzaro kaenda kuangalia kule hamna kabatini.
Ndio maana unanifanya mimi mwewe, si ndio? Hicho kitu kama mnashiriki mlichoshiriki kufanya humu ndani, basi kitatutesa kweli. Nawaambia kabisa ndugu zangu, mlijaribu kufanya, kama mlijaribu kufanya mchezo wa ovyo ovyo, mtaadhibika.
We babu. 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 Umefuata nini humu ndani?
Sitaki ujue niliyofuata hapa ndani.
Mbona unatokea kule gereji?
Kwani wewe ni nani ndani?
Mimi ni mfanyakazi wa nyumba hii. Babu, mbona unacheka? Eh? Si mimi nakuuliza. Taratibu za nyumba hii, mgeni hawezi kuingia pasipo idhini ya mlinzi au sisi wafanyakazi kujua. Sasa sikujui, nataka nikujue we ni nani?
Ungekuwa mlinzi ungejua kwamba mimi natoka wapi.
Babu, nakuuliza, mbona unacheka? Umeingilia wapi? Sio ni gereji hiyo?
Ndipo nilipoingilia.
Sasa kwa taratibu ya nyumba hii hauwezi ukaingia ndani ya nyumba bila idhini ya mlinzi. Na unaniambia umepita hapo hapo wakati geti limefungwa babu?
Ndio nakwambia nimeingilia.
Sasa nasema toka nje.
Nilipoingilia ndipo nitakapotokea.
Babu. Babu. Babu, nasema toka nje.
Naona jipendelea.
Niambie.
Shwari.
Mbona hivi kuna issue?
Hamna, mimi nakuja kutembelea tu.
Sasa ulijuaje kwamba mimi nimerudi?
Yaani sio leo tu yani. Siku nyingi sana nimekuwa nikihangaika. Juzi yenyewe nilikuja hapa kuangalia. Sijakukuta. Leo yenyewe kama nimebahatisha tu ya kwa.
Juzi ulimkuta nani ulivyokuja?
Kifupi ni kwamba wewe sijakukuta. Leo nimekuja, imekuwa bahati nzuri nimekukuta. Vipi mwanangu?
Kuhusu nini?
Za safari.
Unanidai au vipi? Ndo kama salamu.
Za safari labda huko.
Poa. Alafu sikiliza Tanasi. Mimi urafiki wa kinafiki sipendi. Yaani siufagilii. Tumeelewana? Kama unataka ubesi kweli, ndio tunakutania nje, lakini sio hapa ndani. Taarifa zako mimi ninazo. Wewe sio kunifanyia mimi hivyo. Sawa. Wewe hapo unajifanya unafuata mimi, kumbe unafuata Sheila.
Vipi mshikaji wangu, mbona leo umebadilika?
Tumeelewana? Mpango wa kumfuatilia Sheila sipendi. Anasoma yule. Tumeelewana? Tanasi. Nishakwambia.
Lakini wewe nani kakwambia kwamba mimi nafuatilia Sheila?
Nataka niambiwe? Sitaki malumbano. Sawa. Mimi urafiki mimi na wewe utaishia maskani, sio hapa ndani.
Nzaro, una nini rafiki yangu? Kumbuka urafiki wetu ni wa muda mrefu.
Sikiliza, tusipotezeane muda. Tutakutana maskani lakini sio hapa ndani. Geti ile pale.
Nzaro, una nini?
Sawa.
Nzaro, mimi sikutegemea kama utaniambia maneno kama hayo. Au leo umekunywa?
Unanitukana?
Kwa sababu yani hoja hii.
Ushakuona mimi nikinywa pombe?
Sasa inakuwaje Nzaro leo unaniambia maneno kama hayo?
Kisipoteze, yani tusiharibu kichwa, timua. Tutakutana baadaye au sio?
Kwa maneno unanifukuza, si ndio? Nzaro. Nzaro.
Wewe Teresa, njoo shika viatu vyako hapa.
Kidage. Kidage. Ah, nakuita mara mbili. Eh? Ina maana unisikia au?
Mimi nakusikia, lakini si nimekuona unakuja huku huku. Ina maana hujaniona. Ungekuwa hujaniona ndo ningejua kweli pengine hujaniona ndio maana unaita.
Umependeza mweupe. Umenenepa kweli.
Mimi wewe. Una shida gani? Wakati chakula nakula mpaka natupa. Matunda ndo hayo jazani, maparachichi, matango, matikiti, maembe, machungwa. Kila ina tunda. Tafikiri niko kwetu Tanga.
Hivi una dalili za kurudi kwenu kweli?
Kwetu. Nitarudi kwa sababu mshahara ulikuwa porini. Lakini jinsi nilivyopokelewa hapa kwa sasa hivi si rahisi. Kiona hivyo pengine nimekufa, ndo nitarudi kwetu. Vipi?
Hata?
Mbona kama unaogopa?
Ah, endelea kazi zako.
Pole ukuja mara umependeza, mara sijui sokoni, mara kitu gani?
Ah.
Vipi?
Ah.
Mbona kama kuna kitu unaogopa?
Ah. Endelea kazi zako tu.
Umekuja hapa mara nimenenepa, mara mweupe, wewe utarudi kijijini.
Ili lango leo migumu.
Ina ugumu gani kuvuta mlango huu?
Mgumu.
Mgumu?
Mm.
Huyu vipi mgonjwa? Si hivi tu jamani.
Asante.
Sasa hivi nafanya kazi na wasiwasi kama kunguru. Yaani muda wote wai wangu unaweza ukapotea. Sasa kama mazingira yenyewe ya kazi ndo haya, mimi nimechoka. Bora tu niache. Usinipe kitu chochote. Bora nirudi nyumbani tu boss.
Mimi nafikiri mnafanya makosa. Haya matatizo mtamwachia nani? Tuangalie kwanza yaishe kwanza. Sasa kila mmoja anasema anaenda nyumbani, kila mmoja anaenda nyumbani, alafu hapo itakuwaje sasa?
Ila bosi, mimi binafsi siamini matatizo haya kwa sababu hayajawahi kunikuta na imani hata nikuta hata siku moja. Mimi nachoomba labda haina haja ya kuacha kazi. Labda tungemwachia Mungu tu. Kwa sababu yeye ndio mwenye uwezo anaweza kutusaidia juu ya haya.
Sasa tutaishi vipi?
Nyinyi kuna kitu mmefanya ili mpate kulisi nyumba yangu, si ndio?
Hatuwezi na tuna fikra hizo boss.
Kuna kitu kinatembea huko juu.
Yule ni mvulana yule. Sio mwanamke yule. Ana mvi.
Ndio sasa kwa bora. Ndio nataka tuelewe hili jambo gani? Tutakuwa na jambo kati tuelewe kila siku jambo gani? Wewe una mambo yanavyozidi hapa. Kwa unasema jambo tu, unasema jambo tu. Jambo gani?
Ndio tueleze.
Mimi nitakueleza nini?
Sasa wewe si ndo mkubwa lakini.
Kwa jambo hili hakuna mkubwa, wote tusaidiane mawazo bwana. Kila mtu inamkumba hili. Eh. Usiniambie mimi ndio mtu mzima. Hata wewe una mawazo, kunipa mawazo mimi, tupeane jambo hili, jambo kubwa, sio kusema mtu mmoja awe na mawazo tu.
Mimi nahisi kitu kimoja. Mimi nahisi kitu kimoja.
Eh?
Fukuza wafanyakazi wote, tuajiri wengine.
Na?
Maana kama balaa limeanzia kwao chini.
Na mimi ndio nilikuwa nawauliza siku zote, nyinyi kuna kitu mmefanya humu ndani? Sasa tutaanza kuwafukuza namna gani? Wakituzidishia balaa, wale wakao ndio wameleta kutuongezea humu ndani kutosha peke yetu. Sasa afadhali bora na wao wanavyoanguka na wenyewe humu ndani, naona hivyo wanatusaidia.
Waambie kwamba sisi tunataka kusafuza nyumba. Kwa watimwe wote na walipe mishahara yao basi tumemaliza kitu.
Tunabaki humu sasa.
Tunabaki wenyewe.
Tukibaki sasa na wao washaondoka wakati ndio tufanye matukio kama hayo.
So ondoka marude yao.
Hapana. Mbona unafungua? Eh?
Hamna kitu.
Sasa nani alikuwa anafungua? Lakini simshuhudia kama mlango ulikuwa unafunguliwa.
Eh, nimeuona.
Sasa
Sasa kilichokushinda kufungua nini? Mbona uko mwepesi?
ulikuwa mgumu. Mgumu kabisa. Eh.
Makwaya.
Yes, boss.
Njoo.
Ndio boss.
Wapi nani yule? Eliudi.
Eliudi.
Madua.
Madua.
Mwite.
Atakuwa nafuu.
Mwite. Madua. Njoo. Nani yule mwenzako mwingine?
Nani?
Nani yule? Mwite. Zeki, mwite. Mwite basi aje. Wewe. Mwite nani yule? Nani? Nani yule mwenzako unafanya kazi naye nani?
Ngoja mimi. Unajua Ya,
Eliudi, mwite. Mwite.
Eliudi. Eliudi. Njoo.
Tuliposafiri nani aliingia humu ndani? Nauliza, tuliposafiri nani aliingia humu ndani?
Hakuna mtu ataingia humu ndani boss.
Unajua msitaki kunichanganya. Nataka mniambie ukweli. Tuliposafiri nani aliingia humu ndani?
Bosi, aliyeingia ndani ni shangazi yako, ndio niliyompokea mimi. Na ndio yupo sasa hivi hapa ndani. Na hakuna mtu yote aliyeingia zaidi ya shangazi. Basi.
Sisi toka tumezaliwa ndani ya nyumba hii hakuna matatizo haya hata siku moja. Leo iweje atokee mambo ajabu ajabu kama haya? Huyu shangazi ndio aleta matatizo kama haya?
La. Sifahamu hilo bosi.
Brother Choka, mimi binafsi tangia nizaliwe na mpaka sasa hivi maisha yangu nayaona kama vile yako yangu, kwa sababu matukio ambayo nayaona ndani ya nyumba hapa ni ambayo sijawahi kuyaona kabisa katika maisha yangu, ambayo hata sijawahi kuyashuhudia kijijini kwetu tangia ulivyonitoa kijijini mpaka kuja hapa mimi kufanya kazi, na sijui hatima ya matatizo yataisha lini, na niko tayari kuanzia sasa hivi kuacha kazi hata usiponilipa mshahara wangu bosi, kwa sababu naipenda nafsi yangu, nawapenda ndugu zangu, vile vile naupenda umri wangu, bado ni mdogo sana, siwezi nikaacha haki yangu ikapotea hivi.
Kaka, binafsi mimi sifahamu. Sababu mimi sikai getini. Labda muulize babu kwa sababu anakaa getini. Ile nafahamu aliingia mshangazi peke yake. Kama kuna mtu mwingine babu anaweza kawa anamjua.
Hapana. Bosi, unasikia, mimi ni mlinzi wako wa siku nyingi sana. Ni muda mrefu sana tangu mmeniajiri hapa. Na hata siku moja hakujatokea hitilafu ya aina yoyote ile. Na isitoshe, nafikiri unaniamini. Hakuna hata siku moja aliyoingia mtu mwingine pale getini zaidi ya shangazi. Ninaapa kabisa.
Haiwezekani. Nawaambia shangazi yetu ndiye aliyetulea sisi toka tuko wadogo. Na mpaka leo hii tumekuwa watu wazima. Shangazi yetu huyu. Iweje leo shangazi ndio azime matatizo kama haya? Ndio nawauliza mara pili. Tuliposafiri nani aliingia humu ndani?
Bosi, mimi nashangaa. Humu ndani sijui kuna nini. Nimetembea sehemu nyingi tu, mapolini, mashambani. Sijawahi kukutana na vitu vya kutisha.